Mtazamaji, naamini ya kwamba uko salama. Mimi naitwa GB Pazo na unaitazama BMG Online TV. Leo tunaendelea kukuletea tena simulizi kutoka katika kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya, mkoani Mara, katika taifa hili pendwa kabisa, taifa la Tanzania, ambako watu mbalimbali wamekuwa wakifika kwa ajili ya kuonana na mtoto Eunice Julius Ogot ambaye amekuwa akibariki maji na kutumia pia sala ya Utatu Mtakatifu kwa ajili ya kuombea watu mbalimbali na ambao wamekuwa wakifika hapo kwa imani na wakiamini kwamba wakiombewa na mtoto huyo na kutumia maji ambayo yanayabariki, basi changamoto mbalimbali walizonazo watakuwa wameweza kuondokana nazo. Na leo tunazungumza na mmoja wa watazamaji wetu ambao wamesafiri kutoka mbali kabisa mkoani Kigoma na kufika katika kijiji cha Bukama kwa ajili ya kuja kusaka baraka hizi. Atajitambulisha majina yake, halafu tutazungumza naye mawili matatu, tutasikia kile ambacho pia yeye anaamini, lakini pia taarifa hizi baada ya kuziona kupitia BMG Online TV, kitu gani ambacho kilimsukuma hadi akaamua kufunga safari ndefu kabisa kutoka mkoani Kigoma hadi mkoani Mara. Mikoa mingi ameipita kutokea Kigoma, Geita, Mwanza na hatimaye ameingia hapa kijiji cha Bukama mkoani Mara.
Asante baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Leviana Pasco Madaga au wananiita mama wawili. Nimetokea mkoani Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini. Nimesafiri tangu juzi nikafikia Mwanza na hatimaye jana jioni nilifika mahali hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Nimekuwa nikitamani sana muda mrefu baada ya kuwa nimefuatilia juu ya huyu mtoto Eunice au wanamuita Sister Eunice. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwanza kunifikisha hapa na hatimaye namshukuru Mungu nimehudumiwa. Shauku kubwa ilikuwa niweze kuhudumiwa, lakini pia na ndugu zangu wenye matatizo mbalimbali waweze kupata huduma hiyo, na na imani watapona kwa sababu nimeandika majina yao. Sister Eunice atayaombea majina yale. Kwa hiyo kwa imani kuu nilionayo watapona ndugu zangu wote. Asante.
Umeshapata maji?
Tayari nimeshapata. Ndiyo.
Sawa. Baada ya kutazama video za mtoto huyu, kitu gani pengine kilikujia kwa mara ya kwanza? Ulifikiria kwa imani kitu gani?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa nilipoona, kwanza sikuamini. Lakini nilivyoendelea kufuatilia nikasema kweli Yesu anatosha. Mama Maria amekuja, ameshuka mzima mzima ili sisi watu wenye matatizo mbalimbali basi tuweze kupona. Kwa kweli nilijisikia amani ndani ya moyo, kwa sababu kuna dada zangu hasa wawili wameteseka muda mrefu, hawatoki nyumbani. Lakini baada ya kuona kufuatilia hii video, kwa kweli nilifurahi na nikapata faraja ya moyo, nikaapa kwamba lazima nifike, kwa vyovyote vile lazima nifike. Na hivi namshukuru Mungu kunifikisha hapa.
Baada ya kufika kwa mara ya kwanza ukaonana na Sister Eunice ana kwa ana, ulijisikiaje?
Ndiyo. Nilijisikia amani sana sana, hasa pale tuliposalimiana naye kwa mkono kabisa. Yaani nilijisikia amani kwamba nimemkamata kabisa Mama Maria na Yesu kabisa.
Kumekuwa na hizi simulizi kwamba Bikira Maria amekuwa akiwatokea watu japo kwa uchache sana duniani. Unaamini nini kwenye matukio haya, upendeleo huu ambao wakati mwingine baadhi ya watoto wadogo kabisa kama hawa wanaupata?
Mimi naamini kwamba ni nguvu ya sala, hasa ya wazazi. Mzazi ukisimama katika roho na kweli, ukawa unamuomba Mungu kwa roho na kweli, kwa kudhamiria, nafikiri ndo matunda haya yanayotokea. Ninaamini hivyo.
Okay. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba hivi kweli nini ametokewa na sister, ametokewa na Bikira Maria au ni mtu mwingine tu amemtokea, inakuwa kama na ugumu fulani. Kwa imani sasa unaweza ukawa unawaambia nini kuhusiana na matukio kama hayo, kwa sababu tulisikia miaka ya nyuma huko Ureno huko, leo tumesikia Tanzania. Unaweza ukawa unawaambia nini sasa watu kuhusiana na matukio haya?
Mimi niwaambie tu kwa kweli kwamba ni kweli Mama Maria anawatokea wenye neema hiyo. Tusiwe na maneno ya kukatishana tamaa. Kwa kweli, kusema ukweli, hata wakati nasafiri jana kwenye gari ile nilosafiria, nilisikia watu wakisema kwamba mtoto huyu labda ni tiba asili, sijui tiba sijui nini. Nikamwambia hapana, ni maombi, mtoto anaombea, sio tiba asili wala kitu kingine. Tuwe na imani, Yesu anatenda, Yesu yupo, Mama Maria anawatokea kwenye neema.
Tusikie ulivyofika kwa namna ulivyohudumiwa, ili sasa hata mtu anayekutazama alinganishe, je, ulihudumiwa kwa namna wanavyoamini wao au ni tofauti? Ulihudumiwa namna gani?
Aha. Kwa kweli nimepokelewa kwanza siku ya jana. Bahati nzuri niseme sio mbaya, kwa sababu nilikuta tayari wamefunga huduma, lakini sikujisikia vibaya kwa sababu mtoto yule naye ni mwanadamu, anahitaji kupumzika, apate muda wa kutuombea zaidi. Kwa hiyo walinipokea vizuri, wakanipa sehemu ya kupumzika. Na leo hii asubuhi kwa kweli nimehudumiwa, nimeombewa, mtoto amenigusa sehemu ninazoumwa na amenimwagia maji, na baada ya hapo tumeelekezwa namna ya kuendelea kuyatumia maji yale ya baraka.
Mmeambiwa mkayatumia vipi?
Tumeambiwa kwanza tukabariki sehemu pale unapoishi, unapobariki, unanyunyizia maji pia na chumvi, chumvi ya mawe unanyunyizia eneo lile, na kisha pia wakati unanyunyizia unanuia, unaomba kitu gani ufanyiwe au ubarikiwe. Kama ni magonjwa unakemea yale magonjwa basi yaweze kuondoka, na unaendelea kuyatumia sasa yale maji. Baada ya kunuia na kunyunyizia, unatumia kwa kunywa yale maji kwa siku 7 mfululizo, asubuhi na jioni unakunywa, kutegemea na matatizo ulionayo. Tumeelekezwa kwa kweli kwa kina, na mwongozo pia tumepewa.
Kwa hiyo mbali na maombi na kupewa maji ya baraka ambayo sister ameyabariki, hakuna kitu kingine mlichopewa.
Ndio.
Wengine kama wanavyosema sasa wanafikiri labda ni mambo ya kiasili, kwa sababu mambo ya kiasili lazima upewe dawa, upewe mitishamba.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa hamna.
Hamna kitu kingine tofauti na maji tu na kuelekezwa namna ya kuyatumia.
Kwa watu wasiendelee kuamini imani.
Wasiendelee kuamini imani zingine zisizo za nani, ambazo ni za upotoshaji. Waamini kwamba haya maji ni maji yaliyobarikiwa na yanafanya kazi. Kwa kweli baada ya kumwagiwa maji nimesikia utofauti katika mwili wangu. Nimejisikia mwepesi. Kwa kweli Mungu yupo, Mungu yupo. Watu wasiendelee kumbeza.
Amin.
Amina.
Amina. Kwa watazamaji sasa wanaokutazama, unawaambiaje wakati tunaelekea sasa kumaliza mahojiano haya?
Kwa kweli mimi nawaambia kwamba jamani, wachukue hatua, wafike hapa katika kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya, watatendewa mambo makuu ambayo hawajayategemea. Wafike wajionee wenyewe na wapate baraka hizi za mtoto Eunice.
Na ndugu zako wa Kigoma sasa unawaambiaje? Unaenda sasa, umeshafika, umemwona Eunice.
Ndio. Nawaambia wale watu wanaoniona jamani, wafike mahali hapa Bukama wapate huduma hiyo, waweze kubarikiwa na wapokee uponyaji. Watu wameteseka muda mrefu, lakini hapa hautoi pesa, hautoi, yani ni bure kuliko huko kwa waganga wa kienyeji, mara hospitali umwage mamilioni ya pesa bila kupata nafuu yoyote. Wafike hapa, huduma ni bure.
Hapo unachangia tu ile 3,000.
Unachangia tu 3,000 ambayo ni kawaida.
Utatu Mtakatifu.
Hata kanisani tunatoa nini? Michango. Lakini hii ni ya kawaida, ni mchango tu wa kawaida.
Ile 3,000 tunaambiwa ni nini? Utatu Mtakatifu eh?
Ndio.
Hebu unaweza ukaielezea hiyo eh?
Tumeambiwa hivyo hivyo kwamba ni Utatu Mtakatifu 3,000.
Hiyo shilingi 3,000. 1,000 inasimamia nini?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Amina.
Amina.
Kwa ni sadaka ndogo tu kuliko watu wanavyokimbilia huko kwa waganga wanapigwa mamilioni.
Ndiyo, ni kweli.
Barikiwa sana mama. Mama wawili eh?
Amina baba. Mama wawili.
Baraka tayari hizo.
Asante.
Haya, nikutakie safari njema ukiwa unarejea Kigoma.
Asante. Asante sana. Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa kweli, umetusaidia mno.
Okay.
Singekuwa wewe nisingejua ili nani hizi baraka.
Amina.
Asante.
Asante, nimefurahi sana kukutana na nyie.
Aya, amina.
Haya. Mtazamaji, umesikia nilikuwa nikifanya mahojiano na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifika hapa Bukama kwa ajili ya kupata maombi kutoka kwa mtoto huyu mdogo kabisa, sasa na miaka 4, anaitwa Yunis Julius Ogoti. Na mama huyu amesafiri kutoka mbali kabisa mkoani Kigoma hadi hapa kijiji cha Bukama. Lakini jambo kubwa ambalo ametueleza ni kwamba watu wamekuwa wakitumia gharama kubwa sana wakati mwingine kwenda kwa waganga, lakini hapa wakija ni shilingi 3,000 tu, basi wanaweza kupata uponyaji. Na wakati mwingine tumewahi kufanya mazungumzo pia na mzee Julius Ogoti, akatoa ushauri kwamba hazuii watu pia, haizuilii watu kwenda hospitalini, waende hospitalini wafanye vipimo wapate tiba, lakini pale inapoonekana imeshindikana, basi wajaribu na imani hii ya Utatu Mtakatifu kabisa kutoka kwa huyu mtoto mdogo ambaye amebarikiwa, anaitwa Yunis Julius Ogoti. Kwa historia tunaambiwa kwamba alitokewa na Bikira Maria akampa uwezo huu wa kuombea watu, lakini pia akiombea maji yanakuwa ni maji matakatifu, ukiyatumia basi unaponywa. Kwa hivyo hakika ni simulizi ambayo imekuwa ikigusa watu wengi, na ndio maana wamekuwa wakifika hapa Bukama kwa ajili ya kushuhudia maajabu ambayo yamekuwa yakitendwa na mtoto huyu. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV, na mazingira unayotazama ni nyumbani kwao na mtoto Yunis. Na goroto hili ndilo ambalo pia alisema kwamba liweze kujengwa kwa ajili ya wale ambao wanahitaji kufanya maombi, basi goroto lenyewe ndio ilishakamilika. Na mahojiano ya mwisho tulisikia pia mzee Julius Ogoti anasema kanisa pia linaendelea kufanya uchunguzi wake kuhusiana na maajabu haya, na litatoka na kauli kwamba nini ambacho kifuate kwa upande wa kanisa. Basi tuendelee kuwa na subra, endelea kuitazama BMG TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
BMG, pamoja daima.